Upawa, mwiko, sufuria na vinginevyo. Kuna na chakula, ndo fiqh. Lazima mwanachuoni awe amezamia katika somo la fiqh. Hapa tuliposimama au tulipokaa kwa safari hii ndipo tulipoanzisha darasa yetu kwa kijana wetu Hafidh bin Hussein Mbanachi. Na Mbanachi maana yake nazi mbovu.
Sallu ala nabi.
Sallu alayhi. Mbanachi maana yake Mbanachi
Mbanachi.
Mbanachi anatumia vitu vyake. Allamtuhu rimayata, nimemfundisha namna ya kurusha mishale, alipojua ananirushia mimi mwenyewe. Kuonesha kwamba mashallah amesoma hicho nilichomsomesha. Kwao huyu ni Kiongoroni, ni moja katika visiwa vilivyopo Delta. Delta kuna visiwa vingi, kuna Mfisini, kuna Salale, kuna Mchinga, kuna Kiomboni, kuna Mbwera na kuna kisiwa alichozaliwa huyu kinaitwa Kiongoroni. Akawa ameletwa madrasa yetu Markazul Junaid, akasoma pale. Mwenyezi Mungu akampa hicho alichompa. Kisha alikuwepo mwalimu, lakini alikuja kusoma, Ustaz Suleimani Kindenya. Huyu bwana nilikuwa namsomesha darasa yeye pamoja na walimu wengine kuanzia saa 8 usiku mpaka alfajiri. Hii ndio ilikuwa darasa yao, na Mwenyezi Mungu alimjaalia wakadumu 10 sanawati kusoma namna hii. Na siku zile nikikaa kule kule, Mwenyezi Mungu amrahamu. Alipoondoka na huyu bwana akamfuata, ndio sababu ya yeye kuja Morogoro, pamoja na kwamba kulikuwa na ndugu zake hapa, lakini sio waliomleta. Aliyomleta ni Ustadh Kindenya, na amefanya fanya mambo yake na ghasia zake, mwisho amefungua madrasa hii inaitwa MUHAAJIRINA. Kwa mahaba yake mwenyewe amemtangaza mimi kuwa ndio mudiri. Mwenyezi Mungu ajalie niwe hapa. Tukaanzisha darasa kwa maombi yake. Darasa makusudio ni walimu. Tulisoma kuanzia Risalatul Jamia, Irshadul Muslimina, Nubzatul Latifa, Durarul Bahia, Muqaddimatul Hadramia, tukasoma Yaqutu Nafis, tukasoma Umdatu Sadiq, soma na kitabu nilichokusanya kinaitwa Himyanu Zadi, tukasoma na sira, tukasoma na vitabu takriban vitano vya ndoa.
Lakini njia mmeiona hii, nyewe mliokuja shughulini wote mmeiona. Ustadh Jaafar kaona wivu kwamba unakwenda kule kwa Mbanachi, njia yenyewe mbaya, njoo hapa Kingo. Basi tumetekeleza baada ya kumwambia mwenyewe Hafidh akakubali, tumetekeleza wivu wake. Kwa hiyo tuko hapo, lakini kuna malengo. Malengo yetu ni walimu wa madrasa, na mashallah darasa yetu ina walimu watupu. Hakuna mtu anayekuja kusoma pale asiyekuwa mwalimu. Haina maana kwamba wasiokuwa walimu wamezuiwa, wanaohudhuria ni walimu. Nakumbuka idadi ni takriban elfu nini 25, eh? Walimu 25, na hawa walimu kaida yao wana miradi yao, mara anaitwa kwenda kusoma maulidi huko, anapata kitu kidogo, hawezi kukaa darasani. Wakati mwingine wanaandika twalasimu hawa, kwa hiyo hawezi kudumu sana darasani, lakini wanakuja, alhamdulillah, Mungu ajaze kheri. Lakini twalasimu sijasomesha, eh? Wala mimi mwenyewe sijui. Mahimizo, utafunguka vipi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakwambia ilmi faridhatun, kwamba kutafuta elimu, yaani kuisoma elimu baada ya kuitafuta ukaijua iko wapi, ni faradhi mno.